Kuna nguvu pia inayeshindana na kanisa, hasa na hasa wanandoa. Kuna nguvu ambayo inashindana na kanisa na hasa wanandoa. Ni mbinu ambayo imepangwa kuzimu, mbinu mpya ya kuwapiga wanandoa. Nisikilize kwa makini. Kuna mbinu mpya ambayo ilishapangwa kuzimu ya kuwapiga wanandoa, lengo wasifurahiane, wakinaiane, wasifurahiane kwenye ndoa zao, wakazifunga ndoa zao. Wengine hawakutani tena kwenye ndoa, wanaishi kama dada na wadada au kaka na kaka. Wengine wanaishi kwa kuvumiliana. Adui amefunga hizo ndoa, na lengo la adui kuzimu, anataka wanandoa hao wakosane, maana wengine wanakosa nguvu za kiume, wengine wanapigwa kwenye matumbo yao, wamama wanableed. Na lengo lao ifike mahali wanaume wanasema, ah, mwanamke naona sijui bwana, atoke nje ya ndoa. Ndio lengo lao, wanataka watoke nje ya ndoa. Ni nguvu ambayo inashindana na kanisa, na si kanisa hili tu, na makanisa yote ambayo yanamtegemea Mungu aliye hai. Na Bwana ananiambia ni baada ya kuona kanisa la Mungu linatembea kwa utakatifu na linatembea kwa uaminifu, hawana tamaa, hawana tamaa tena ya macho ya uzinzi, hawana tamaa tena ya kumkosea Mungu. Shetani amebuni mbinu kwenye maanga yao, wanapambana na vitu vigumu kwenye ndoa. Na wengine wamefungwa vizazi vyao, wengine ni mambo ambayo huwezi kuyasema, na adui anajua anawatesa ndani kwa ndani. Watu hawakutani kwenye ndoa. Kama na mwanaume anakuwa kama amepooza, mwanamke naye hivyo, mwisho wanakuwa na hasira za ndani kwa ndani. Mungu anaambia ni mpango ulioandaliwa kuzimu. Na Mungu kwa sababu ameona kanisa wanatembea kwa uaminifu, na shetani alitaka watoke nje ya ndoa, waone kama huku mke wangu au mume wangu anakuwa hivi, basi nini nataka nitoke nje nikaone huko nje, nipime huko nje, nione huko nje kukoje. Na wakithubutu kufanya hivyo wangeona huko wanaachiliwa. Lakini Mungu ananiambia hawakuthubutu kufanya hivyo, wamebaki kuwa waaminifu, lakini wanaumia. Kwa hiyo wanajua wafanya nini. Bwana ananiambia ni saa ya kukufungua, ni saa yako ya kufunguliwa. Kama mwenzi wako alishindwa kazi yoyote kwenye ndoa, leo ni saa ya kufunguliwa, maana Mungu anafunua yaliyo sirini. Kuzimu ilipanga hivyo, ninaiamuru kuzimu, achilia ndoa. Umepitisha ndoa hii mahali pagumu, umepitisha ndoa hii mahali pagumu. Ninakuamuru kuzimu, ninakupinga, achilia ndoa hii, achilia ndoa hizi, achilia ndoa hizi. Watu hao wametembea kwa uaminifu. Hiyo ni nguvu inayoshindana na kanisa. Ninaharibu hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Naharibu hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Roho ya mapoza, roho ya mapoza inayeshindana na ndoa, kwa nguvu ya jina la Yesu, achilia ndoa hizi, achilia ndoa hizi kwa nguvu ya jina la Yesu. Na wafungua watu hawa katika jina la Yesu, mahali popote walipo Bwana. Ninagusa viuno vyao, ninagusa fahamu zao, wasifungwe tena. Ndoa hii isifungwe tena kwa jina la Yesu. Natamka kufurahiana ndoa zao, kuheshimiana ndoa zao. Mateso ya damu yaondoke kwenye kizazi, mateso ya fangasi yaondoke kwenye kizazi, mateso ya kupoza yaondoke kwenye kizazi, mateso ya kushindana yaondoke kwenye kizazi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kila mateso yaliyoko kwenye mwili, kwenye viungo yaondoke katika jina la Yesu. Ampe Yesu makofi. Ndoa yako imefunguliwa katika jina la Yesu. Ndoa yako imefunguliwa katika jina la Yesu.